Kusanyiko la nyuki katika mkono wa kijana huyu anayejulikana kwa jina la Athumani Masimba, mkazi wa Geita. Kijana huyu amekuwa msaada katika mji huu kutokana na kazi yake ya kuondoa nyuki pale wanapovamia makazi ya watu. Kazi hii amekuwa akiifanya tofauti. Yeye amekuwa akiwashika nyuki wanaovamia bila kutumia kifaa chochote, kitendo ambacho kimemzolea umaarufu katika mji wa Geita. Kijana huyu amekuwa ni rafiki wa nyuki kiasi cha kuwa sehemu ya ajira yake, kwani amekuwa akitumiwa na wakala wa hifadhi ya misitu TFS hasa katika shughuli za kuhamisha mizinga ya nyuki, hasa nyuki ambao wamekuwa wakitafuta makazi rasmi ya kuishi.
Ni kazi yangu na ni taaluma yangu ambayo nimeajiriwa nayo. Kwa hiyo ni sehemu tofauti tofauti ambayo nawaokoa hawa wadudu. Kwa muda huu au kipindi hiki ambacho tunacho sasa, ni kwamba ni kipindi ambacho makundi hayaleti vurugu, hawa hawajachokozwa. Ina maana mimi nilichokuja kukifanya ni kuokoa. Kwa hawa wanatafuta makazi ya kukaa. Hili kundi ni dogo na inawezekana mazingira haya kuna sehemu kuna nyuki. Sasa wamejigawa ili waweze kwenda kuanzisha familia yao, ili waweze kujikuza na kugawanya zaidi makundi. Sasa hivi nawapeleka sehemu ambayo ni salama kwao na salama kwa jamii kwa ujumla.
Jamii inayomzunguka nayo wanaelezea namna ambavyo wameona upekee wa kijana huyu.
Kila anapoenda kutoa nyuki analipwa fedha. Kwa hiyo ni moja ni ajira. Alafu pili, amekuwa ni kivutio kwa ile staili yake ya kutovaa vitu vinavyozuia using'atwe na nyuki.
Mtu anaifahamu nyuki ilivyo. Nyuki ni kamdudu fulani ambako kakikuuma mara moja tu lazima ukasimulie. Sasa kama mtu ameshika karibu nyuki sijui wako wangapi, nyuki wengi, lundo la nyuki, kwa hiyo amelishika mtu ameliweka mkononi na amepanda nalo pikipiki. Kwa hiyo unabaki unashangaa kwamba hivi huyu mtu anatumia nini?
Wakala wa huduma za misitu nao wanafafanua juu ya jambo hili.
Taratibu zake za kumuondoa maanake ni kwamba aidha inategemea na mahali kundi lilipo. Kama kundi limekaa sehemu ambayo ni mbaya, unalazimishwa labda kuna hatua za haraka ambazo inatakiwa kuliangamiza lile kundi, kwa sababu linaweza likasababisha madhara makubwa kwa binadamu. Lakini kama kundi liko sehemu ambayo ni nzuri, ni vile vile inawezekana ukaliondoa kundi na ukalihamishia sehemu nyingine, kutegemeana na tabia za nyuki. Kwa hiyo tabia za nyuki ndio zinazoweza kukuambia na sehemu ambayo nyuki wametua au wamekaa ndio kitakachoamua kwamba utumie njia gani za kuwaondoa. Kuna baadhi ya watu ambao wanatoa nyuki huku mitaani, wana tabia zao za ni fact ni elimu ambayo wanayo na ni elimu ambayo ni ya kijadi. Sasa mara nyingi sio wengi watu kama hao wapo na wanaweza wakafanya hivyo, lakini vile vile nao vile vile wamejifunza tabia za nyuki, sio kwamba wanakwenda tu, wanaelewa, lakini kuna njia nyingine, ni njia ambazo zinaweza zikatumika kuwatoa. Lakini mara nyingi tunashauri mtoe taarifa itolewe kwa wataalamu ili nyuki wasiweze kuleta madhara wakadhuru watu, wakadhuru viumbe vingine.
Wewe ukiona nyuki unakimbia mbio kuchukua tahadhari ya wadudu hawa wanaodunga na kung'ata, lakini kumbe kuna wakati wadudu hawa hawawezi kuleta madhara. Swali sasa ni je, utajuaje kama wewe una utaalamu wa nyuki?